Mlango haraka, nitakupiga risasi.
Rehema, kumbuka mama Boko.
I wanna go home.
Unasemaje we mtoto?
I wanna go home.
Happy birthday, dear Rehema. Happy birthday to you.
Tunafanyaje? Unafikiria nini juu ya hili?
Timu yangu iko imara.
Sema!
Sasa ni takriban miezi 6 mfululizo tumekuwa tukifuatilia kesi za utekaji nyara.
Mali kuna love, mali kuna wazazi wangu, mali kuna upendo, mapenzi.
Hivi nadhani ushawahi kuona tattoo kama hiyo?
Wanaiba, wanakaba na muda mwingine wanajeruhi watu kabisa.
Hivi mnamuona yule mlevi mpumbavu anachokifanya pale? Mwache, mwache. Tulia tuangalie mchezo.
Okay, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Foxe TV? Kwa mara nyingine tena tunaletea exclusive interview. Mimi hapa na kwa jina naitwa Alejman na hii ni Foxe TV na hapa tupo na Full Tank. Full Tank hapa atatuambia, unamwona Mnene ni mwakilishi, ni bosi au mkurugenzi wa Wanene Entertainment au nimekosea mzee baba?
Ah, yaani wewe acha tu rafiki yangu.
Wanene kubwa.
Amna mkurugenzi Dashi pale. Mkurugenzi Ah, Dashi ndo mkurugenzi pale.
unamtoa nje.
Mimi hapa pale mwenzio kama kidampa tu.
Wewe pale unalamba mwiko.
Yaani pale mimi nalamba mwiko tu mwanangu. Haki ya Mungu mimi nakwambia, sio siri. Nalamba mwiko tu. Na mwiko wenyewe mimi naulamba mpaka amalize kulamba lamu, akija kumaliza kulamba nani yule nani anamuita yule nani mwingine yule Ochu, akija kulamba mwiko sijui nani naye. Ah, wewe acha, usifanye masiala, sio mchezo kinalisa ndo usiseme. Noma.
Okay, Full Tank. Tunavyosikia Wanene, wengi wanasikia Wanene Entertainment, Wanene kwenye movie, kwenye series, Wanene kwenye kwa manager wasanii mbalimbali. Wanene ni nini ya wewe kama bongo movie? Kwako wewe Wanene inakupa kitu gani?
Hivyo maisha ndio hivyo hivyo, tunavuta pumzi tu. Naona umenigusia gusia Wanene kidogo. Umeiona promo nini?
Okay, nimekuona mzee baba Wanene kidogo unatembelea tembelea, kwa hiyo nikaona sio vibaya nikakuuliza hili swali. Naona Wanene Entertainment inahusisha sana mambo ya wasanii, lakini sasa hivi kidogo tunao kwenye upande wa Bongo Movie. Hii ikoje kwa upande wako?
Pale Wanene sasa hivi mimi ndo nimechukua nafasi ya Chimbizi. Chimbizi pale sasa hivi hayupo, kwa niko mwenyewe Wanene pale. Kwa hiyo sasa hivi nategemea kuachia ngoma muda wote pale Wanene. Maana lakini kwanza tunaachia Nyala.
Chimbizi naona ameachia ngoma yake hapa juzi. Kwa hiyo vipi ujio wako unakuwa mzuri, unaweza ukamkalisha pale na Wanene wakasema yes, ameondoka Chimbizi, basi Full Tank hapa atakuwa poa sana.
Yule bado mtoto mdogo yule. Yule bado mtoto mdogo yule, anifikia hata kidogo yule. Kwa sababu ile ukisema kama nasema naimba yeye kwenye stage juu, afu nipande mimi mwenyewe nikaimbe hata kama sina nyimbo. Yaani nitashangiliwa kuliko hata yeye. Yaani naamini likilozi wa bongo. Famasiala ni Mr. ni nashika maiki naimba yeye mwenyewe anasubiri. Oh, niko vizuri. Sinaone hivi niko vizuri. Tuje kwenye Nyala kwanza. Nyala tunaiachia tarehe 30 mwezi huu.
Okay, tuzungumzia kwenye upande wa Nyala, afu tutakuja kwenye upande wa Chini Biz na mambo ya trap music. Upande wa Nyala hapa. Nyala inatoka hapo karibuni. Nyala umecheza kama nani?
Mimi mule nilicheza kama bonge, afu nilicheza kama adui. Yani mimi ndo nilikuwa naishi na yule mtoto yule anaitwa Rehema. Kwa Rehema ndo nilikuwa naishi naye. Mimi Rehema ndo najua mpaka nilipomficha. Umeelewa? Kwa hiyo najua mazingira yote. Afu uzuri wake adui lakini sikufa mu. Yaani ina maana bado picha linaendelea.
Adui ambaye hafi.
Yani adui ambaye hafi. Yaani sikufa mule lakini picha linaendelea tena. Wanasubiri ujio wa Nyala huu, afu wanasubiri ujio mwingine ambao kama Mungu akitusaidia inawezekana tukalifanya hili jambo. Kwa mtazamo wa mwitiko wa watu. Tunaangalia watu wanaitika vipi. Unajua ni sinema kubwa sana. Tumegharimu gharama kubwa sana. Miaka mitatu. Miaka mitatu sio sinema ukasema bajeti yake shilingi 80,000 au 500,000 au movie kama wanazofanya hizi ndugu zangu wanaofanya fanya wa Tanzania wenzangu, wasanii wenzangu, tofauti na ile, kwa sababu ile ni kubwa. Umeelewa? Kwa sababu kwanza mimi nilikuwa na uhakika asubuhi kwanza nikifika pale asubuhi mwanzo nikifika kwenye kitengo cha chai Nikifika kwenye hotpot ya mayai ya kuchemsha kwanza natafuna ile mayai vile vile, sichambui maganda wala nini. Nakula mayai 20, afu nikija pale nachambua mawili namna.
Hilo ni jambazi kuu.
Hilo jambazi kuu hilo famasiala nini? Niko vizuri. Mchana ndo usintanie. Kuna dada yetu anatoka Mabibo hapo nabonyea tu. Mamisosi namna hii. Mimi wakati na shuti Nyala nilinenepa hata kilo ziliongezeka. Baada ya kumaliza ile sinema ya Nyala kilo zilipungua.
Sasa hivi una kilo ngapi na baada ya kushuti Nyala ulikuwa na kilo ngapi?
Wakati na shuti na Nyala nilikuwa na kilo kama 180 hivi. Lakini sasa hivi Nyala baada ya kuisha nina kilo kama 115.
Shuka na wewe kwako unajisikia vibaya sana.
Najisikia vibaya vibaya mno. Ndio maana naomba kwamba tumalize uzinduzi huu tuanze tena. Tuanze tena. Tuanze tena sinema nyingine mpya.
Okay, tunakuona Full Tank kwenye comedy mbalimbali. Sasa upande wa Nyala umeigiza kama jambazi. Vipi sasa jambazi, yani tutegemee nini kwenye ujambazi wako ambao tunaona kwenye hii movie series ya Nyala? Tutegemee nini? Kuona comedy fulani ambayo jambazi ana comedy ndani yake au ni jambazi ambao serious? Yes, kuiona sura yake unasema yes, Full Tank kweli hapa jambazi mwenyewe.
Mimi mule nimecheza kama Samuo, serious comedy. Mimi nimecheza kama Samuo. Na Nyala ile pale niko na Kidnappers. Umeelewa? Dragon Boys. Au Dragon Boys yao sio mchezo. Yaani kwamba mtu ana uwezo wa kukimbia na kimbia na kimbia na kimbia afu anaziruka nyaya za umeme zile. Kuna mtu mmoja anaitwa Baraka huyo akidunda hapa unajua anakwenda mpaka gorofa ya 9 juu. Sio mchezo. Oh.
Na vipi upande wako wewe unaruka au unafanyaje? Yani wewe unatuma watu kwamba yes kapteke yule pale.
Yani mimi nilikuwa na bosi wangu, sawa, lakini cha msingi kwamba kitu kikubwa sana mimi mwenyewe na uwezo wa kupiga round kick. Umeelewa? Mimi na uwezo wa kupiga round kick, kwa sababu round kick ninazozipiga nazipiga kweli. Yaani silembi, nazipiga round kick kweli za kushiba. Ndio maana napenda sana, unajua unapokula hata unapokwenda kushindana unakutana na vitu vile vigumu. Chakula kinafanya kazi pale. Nini maana chakula kufanya kazi? Wewe hapo na kilo 20 ukafanya kazi ngumu kama vile, unadhani unabaki na kilo ngapi? 6.
Zinapungua zote.
Napungua.
Okay, Full Tank, kuna Chin Bees katika umesema Wanene wamemtoa hapa. Tumeona kweli juzi na mkurugenzi wa Wanene pale amemtambulisha msanii mwingine ambaye anakuja kumbadili Chin Bees. Lakini pia na wewe umesema upo ndani ya mule mule wa Wanene umembadili Chin Bees. Katika mziki wa trap tunaona Chin Bees anajiita King, mfalme. Alafu pia tunamwona Baba anajiita Baba ambayo ni Country Wizzy kwenye trap. Wana bebana bebana pale, wanashindana shindana. Vipi kwako wewe unaonaje ili game la Chin Bees na Country Wizzy?
Yani kwa kifupi habari ya mziki hiyo mimi naona katu iache. Umeelewa? Habari ya mziki inakuwa kama spare tu. Umeelewa? Habari ya mziki siku zote inakuwa kama spare kwa sababu hizi habari za mkurugenzi kumtambulisha msanii mpya mimi sina. Siwezi kuzizungumzia. Alafu habari zingine hizi za Chin Bees, sijui Country Boy, siwezi kuzizungumzia kwa sababu sana ukiangalia sana mazingira yao jinsi yalivyo, mimi sipendagi kuzizungumzia watu wasanii wa Bongo Flava. Ila wasanii wa Bongo Flava wana roho nzuri. Labda nilizungumzia hilo tu, wasanii wa Bongo Flava wana roho nzuri, wana hekima, kwa mtu asemjua na mheshimu. Ila kuna baadhi ya watu ndo hawana hekima wala heshima. Kwa sababu yeye akishakuwa maarufu basi anataka akae sehemu avute sigara popote, anataka afanye mambo yake popote, anataka kufanya vitu vyake popote. Kwa hiyo mazingira kama hayo ndio inavyokuwa kama hivyo. Ndio maana unakuta sometime inakuwa iko tofauti yani. Umeelewa? Msanii wa Bongo Movie na msanii wa maigizo wote ni wasanii, lakini yule mwimbaji au mwigizaji, sisi ni watu ambao ni matajiri sana kuliko wao. Sisi ni matajiri na sisi ni watu ambao tutakuwa miaka mingi sana. Ndio maana wasanii wote wanaimba muziki kina Tupac, wale ukopo nani kina Tupac. Tupac mwenyewe sasa hivi anaigiza movie ujue Ulaya. Ukiangalia Tupac anaigiza movie Ulaya. Kwa sababu ukiangalia kwa haraka haraka, wewe unalijua kaburi la Tupac.
Hapana.
Kwa hiyo yani ukiangalia ushahidi wanao wenyewe, lakini wasanii wote wa muziki wanaigiza movie wengi sana sasa hivi.
Okay, Full Tank umekataa kidogo kuongelea lile swala la kina Chin Bees na Country Wizzy. Basi hapa kuna Country Wizzy, hapa kuna Chin Bees. Wewe kama Bongo Movie, kama mwigizaji, Chin Bees kwa wakati mmoja na Country Wizzy kwa wakati huu mmoja, yani wanataka washuti nyimbo ambao na wamekuchagua wewe Full Tank uonekane kwenye video yao. Utaenda wapi sasa?
Mimi nitaenda kwa Country Boy. Mimi nitaenda kwa Country Boy.
Kwa nini kwa Country Boy?
Country Boy kwamba ni mtu ambaye nimemkubali. Unajua Country Boy alivyo kama Lil Wayne. Kwa Country Boy akisema anafanya collab na mimi, sisi wenyewe tunauza vibaya mno.
Country Boy kama Lil Wayne.
Wayne na Rick Ross wa Bongo.
Yani hapo ukiniulizia nani sijamweka ukizungumzia habari za huyo bado sijamfikiria nimweke nani, labda nimfanye kama Chris Brown tu. Yani kwa Country Boy bado kama Chris Brown tu. Yani Chris Brown na matendo yake vile vile, yeye Chris Brown.
Safi sana. Okay, Full Tank. Kwa muonekano wako licha ya comedy ambayo unazifanya, tunaona pale kuna mwigizaji mwingine kama JB na ana muonekano kama wa kwako. Naye movie zake, series zake nyingi za kiofisi ofisi. Na wewe umekaa kiofisi ofisi na comedy fulani unazoeza. Vipi JB aweze kafanya comedy kama unavyoona wewe kwa mtazamo wako?
Na mimi nakwambia kitu cha kweli. Waliozoea kuvaa suti siku wakiamua kuvaa vipensi wakae vijiweni, utakuta vijana wanapita wanacheka sana. Sasa je, kwa mwigizaji ambaye alozoea kuigiza kila siku anavaa suti, anataka avae shati lipigwe pasi, maisha mazuri, anataka mademu wazuri, anaigiza na magari mengi. Sasa siku akiigiza anatembelea basikeli, movie yake unajua itauza kiasi gani? Ndio tasnia inapobadilika hapo. Wajipange sana, watengeneze sana ubunifu, wajitume wao wenyewe kama wenyewe. Sasa wewe kujituma ujitume, unalalamika oh, soko limeshuka. Kumbe kuna uangalizi. Wewe uliozoea kufanya hivi, watu wamechoka, fanya hivi, au sio babu? Ndio mazingira yalivyo. Ndio maana hata rais anabadilisha mawaziri, anasema wewe utakuwa nishati na madini, wewe utakuwa waziri wa kichwa na akili. Umeelewa? Yule atakuwa waziri wa ndevu. Kwa hiyo yeye anaamua leo yule waziri wa ndevu atakuwa waziri wa kichwa, waziri wa kichwa atakuwa waziri wa viungo. Umeelewa? Kwa hiyo yani lazima iwepo hivyo. Ile ni akili, zile zinaitwa ni akili za mtu ambaye amesoma. Sasa sisi huku ukiangalia sana huku hatunaga viongozi wengi sana wana elimu za juu, kama vile mtu ana diploma au ana degree au ana elimu ya biashara kama watu wa mpira wale wenzetu Simba na Yanga. Mazingira ndio yanakuwa kama hayo. Kwa hiyo lazima ugumu uwepo. Umeelewa? Kwa lazima ugumu uwepo. Kwa mazingira ndio kama hayo ninavyokuambia.
Okay, Full Tank, kuna muda ulinidokeza kitu kimoja, uliniambia kabisa kwamba muda sio mrefu unaandaa kitu kinachoitwa boxing, yani ni mieleka kitu fulani, yani ni ngumi fulani kama za mieleka huko za nje. Vipi upande wako, yani uandaaji wako au kutokana na muonekano wako wa mwili nini ndio unasema yes, mimi naweza nikafanya mieleka kibongo bongo hapa?
Ndio. Kuna project kubwa ambayo inakuja inagharimu sio chini ya milioni 30. Hii ni airtime ambayo tunaiandaa sisi. Ipo. Tunaandaa kweli komedi ya mieleka, ipo komedi ya mieleka. Na nina wasanii ambao wengine hawajulikani kabisa. Sikutaka kufanya na watu ambao wanajulikana. Nimefanya na watu ambao hawajulikani kabisa. Wanajulikana lakini hawana network kubwa kwa Watanzania. Kusema huyu ni fulani, huyu ni fulani, kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo nimeandaa kitu kama hicho na kipo, na zeni tunaweza tukaanza kukiachia kuanzia mwezi wa kwanza, Mungu akijalia. Tunadili na masponsa kwa ajili ya kujua kwamba tunajiwezesha vipi na tunaishi vipi, kwa sababu na sisi tunataka kufuta ule uso wa watu fulani. Bongo watu wamezoea kila siku mnashuti, mnaenda chooni, mara ukaoga maji kajimwagia, vichekesho vile vilishapitwa na wakati. Kwa hiyo hiki ni kizazi, hiki kizazi kinatakiwa kibadilishiwe teknolojia ya uchekeshaji. Uchekeshaji una staili nyingi sana. Ndio maana sasa hivi unakuta watu ambao wanaigiza katika mamovie ya kawaida, kuna stand up comedy. Stand up comedy ni mabosi sasa hivi wanapata hela kama ile unavyoiona Churchill ya Kenya, au sio bwana? Kwa hiyo yani mazingira kama yale inabidi tujitume sana. Ndio maana tunatakiwa wasanii wajitume. Hata tukisema kwa mfano mmoja, hata JB akivaa boxer na kaoshi na anavaa laizoni chini na kapelo, kama kakaa kwenye kapa hivi anauza vibaya mno. Ni kujituma, kujiendekeza, kujibweteka tu eti mimi leo niliigiza kwa sababu mimi bosi nitazalaulika. Nitakudharau nani? Askari.
Eyo, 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 mko poa wa Tanzania na East Africa na dunia nzima. Naitwa Haji Adam, Baba Haji, Sharukani wa filamu za Kitanzania. Unaitazama Foxe TV. Karibu sana, usiache kuendelea na hii TV. Ni nzuri kwa habari mubashara. Karibuni sana.